Wa taala, mimi kama ukinipa 5,000 hapa, 2,000 mimi naenda kutoa sadaka, 3,000 nakula. Kaomba kwa kushuka, akatembea akaokota 3,000. Sasa alhamdulillah, Allah wewe mwadilifu sana, 2,000 yako umeshajikatia. Kwa hiyo mimi hapa inabidi niwe Allah wewe mwadilifu sana, 2 yako umeshajikatia huko bwana, mimi naondoka. Lakini sasa hofu ile ya riziki, kile kitu ambacho kimeandikwa, sisi hatumuombi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule mgeni anapoingia anaingia kwa riziki yake. Wa idha kharaja, faida tunaipata hapa sasa. Wa idha kharaja, na pindi anapotoka, kharaja bimaghfiratin dhunubihim, anatoka na msamaha wa dhambi za wale watu ambao walikuwa pale. Sawa mashehe, ndo safari moja kuna babu yangu aligombanaga na mke wake. Mke wake kisa alipika kande. Wazee wa zamani walikuwa watatu. Yule mwanamke naye kakaa huko, eti akamwambia mume wangu leo nimekufanyia surprise, kaweka na ile kaa ile sio inaitwa kaa. Kafunika mule mwenyewe, mwanamke kapika kande, kaipika vizuri. Mwanaume katoka kuswali kisha anaingia pale na fungua hivi. Unakuta kande. Alimkata jicho kwa sababu kuna watoto pale. Alimkata jicho. Basi yule mwanaume akuingia chumbani wiki hizi mbili. Yule mwanamke kila akipika chakula pale, yule mwanaume kuna sehemu yake alikuwa anaenda analetewa maziwa, ndio alikula maziwa wiki hizi mbili. Siku hiyo wiki ya tatu hiyo wakaja wakapata mgeni, ndo salama ya yule mama. Na hakurudia tena kupika kande. Ndio tena siku ile yule mzee akamwona amecheka. Faida ya wageni hiyo. Maki alipoingia pale ndio akamwona hata yule mzee mwenyewe. Baba nani, salamu alaykum. Oh, asije salamu alaykum ulikuwa unaitolea wapi? Wa alaykum salam.